Tumeshikana kwa sababu ya shida ya watu wetu. Tumeshikana ili tuhakikishe kuwa bilioni 8 ambayo inakuja Tana River isiende vile imeenda 2017, kwa sababu tumezoea kupelekea maji mfugo, ng'ombe, ngamia, mbuzi. Tumezoea wakati tulikuwa na serikali kuwapatia maji na water booster, lakini leo wakati wetu, sehemu zetu tunaishi, iwe ni Bura, iwe ni Galole, iwe ni Garseni, hawana maji ya kunywa. Ng'ombe ngapi zimekufa? Ni nani kiongozi ambaye hataweza kufikiria watu maskini, watu ambao hawana uwezo, mfugo ambaye inapotea, lakini yeye bado anataka tu kiti? Hii kiti hiyo ni kiti ya kuingia adhabu hiyo, si kiti ya kuingia kwa janna. Hiyo kiti ni kiti ya kupoteza watu. Nataka kuambia viongozi leo hapa, viongozi wetu, Mheshimiwa Dr. Noor Nasir, Mheshimiwa Ali Wario, Mheshimiwa Hussein Dado na Mheshimiwa Ibrahim Sane, kama nyinyi kweli ni viongozi, angalia maskini ambao wanaumia, angalia kina mama ambao wanaumia, angalia jamii yetu inaumia kwa serikali ya dhulma, chini ya serikali ya dhulma kubwa kabisa. Kama mko na utu, tafadhali nawaomba, kama mko na utu na mnafikiria maisha ya watu wetu, mshikane tafadhali sana. Na kama hamtaki kushikana, sisi bunge la kaunti ya Tana River tumeamua kabisa sasa, tumeshikana na tumeamua kuwa safari hii hatuchezi na viongozi ambao ni wapotovu. Hatuwezi cheza na wao tafadhali, hatuwezi cheza na wazee ambao ni wapotovu. Hapana, wazee wale ambao wanaangalia interest ya Itid na Beretima tutawafuata. Wale ambao wanafuata interest zao wakae kando tafadhali sana. Wale vijana ambao wamesoma, sisi tunaangalia uchumi ya watu wetu. Uchumi ya watu wetu imeenda chini kabisa. Vijana ambao wamesoma wanafanya kazi kwa serikali, lazima washikane kama wasomi na waelekeze hii jamii. Na kama hawataelekeza hii jamii sasa, hawa hata masomo yao hayatusaidii sisi kama jamii. Tafadhali sana, waambieni vijana, wale vijana ambao wamesoma na hawatakaa chini kuzungumza na kuelekeza hii jamii kwa njia ambayo ya sawa kabisa, hao vijana pia ni vijana ambao wamesoma katika jamii yetu.